Nasi kama TMTV tunasema karibu nyumbani. TMTM. TMTM. It's a great political arena for discussions, great interviews and advertisements. Kwale, Mombasa, Kilifi, Nakuru, Eldoret, Kakamega, Kisumu, Naivasha. Tunatazama TMTV Media House. TMTM. TMTM. Coming up on TM.
Na mtazamaji, hujambo na karibu ndani ya TMTV katika kipindi chetu cha Rasha Rasha za Usanii ambacho kinakukujia kila Jumatatu na Alhamisi saa ya saa 10 saa za Afrika Mashariki. Ndani ya TMTV hii leo tuko na mgeni wetu ambapo tutazungumzia kuhusiana na swala la ubunifu na uigizaji ndani ya tasnia ya usanii. Mgeni wetu King of Love, karibu ndani ya studio.
Asante na nimeshukuru pia kwa kuweza kunikaribisha maeneo haya na nafurahia pia.
Na mtazamaji, hiyo ilikuwa ni moja tu ya kukuonyesha kwamba King of Love yuko ndani ya studio. Tuje madukani then tukuje moja kwa moja ndani ya studio tujue ni nini King of Love ametuandalia katika rasha rasha za usanii hii leo.
It's your moment to click and follow. Share the video with your friends. You are watching TMTV Media House. Visit our YouTube account, subscribe to advertise with the TMTV. You can call upon the number you see there, 0721 440 380. You are looking for a house to rent in Diani, Kwale County, Ukunda. You're looking for a house to rent, for an apartment. You can call upon our numbers, or you want to advertise your houses around. Maybe you have a land, a plot that you want to sell. Call upon our numbers and we shall schedule a viewing moment together with you. Kila siku tazama TMTV as we bring it down to your doorsteps. Kwale tunatazama TM.
Na mtazamaji, karibu tena ndani ya TMTV katika swala zima la leo la usanii, ambapo hii leo tunaangazia swala la uigizaji, nikiwa na huyu mgeni wangu hapa kama unavyomuona kijana handsome, atatujuza zaidi ni nini ambayo ilimfanya kuingia katika usanii huu wa uigizaji, na vile vile pia atatueleza ni kitu gani ambacho kilimfanya kuanza usanii huu wa uigizaji katika ukanda wa Pwani. Naam, karibu King of Love, labda tuambie wewe ni nini ambayo ilikufanya mpaka ukaita King of Love. Unajua mimi kwa akili yangu sasa hivi nafikiria kama kila mtu akisema King of Love, huyo amejaa hivi. Hey, warembo wako hivi sana, hakuna nafasi eh? Naam, kijana handsome, karibu ndani ya studio.
Asante sana, asante sana na nimeshukuru. Unauliza kutokana na jina.
Naam, kwa sasa hivi wewe nataka utuambie wewe ni nani, unatokea maeneo gani na kwa nini ukaamua kuingia katika usanii ama sanaa ya uigizaji eh? Ulisomea wapi? Nataka kumwambia mtazamaji na yeye pale alipo awe na ile nguvu ya kuwa mimi hata mimi nataka kuingia katika uigizaji eh? Nijue kwa nini mbona huyu labda anapata pesa sana. Unajua kama mtoto ameng'ara kama hivyo, lazima kila mtu anataka kujua, je, ni nini ambacho kinamng'arisha eh? King of Love eh? Mtazamaji, moja kwa moja acha nikupeleke kwa na msanii wetu wa leo King of Love. Naam, karibu.
Asante. Kwa majina naitwa Mohamed Tuma Chengo, au ndo majina yangu kamili, lakini watu wameshazoea kuniita King Dizo au King of Love. Ni majina ambayo yametokana tu na kazi. Shaona. So unavyosema kwamba King of Love unaweza kuwa pengine ana wanawake kibao nini, ili ni jina kama jina lingine.
Naam.
Na pia nina nafasi ya kuita mwanaume yoyote ambaye pia ana uwezo wa kutumikia.
Labda tu kabla umalize, labda ni nini ambayo ilikufanya ukajiita King of Love? Unajua kila kitu kina historia yake, waweza kuwa hivyo waona kijina tu ukielewelewi, lakini kikakuwa kina sababu zake kwa nini ikakuwa hivyo. Hebu tuambie ni kwa nini inaweza kuwa pia ni jina nilitoka kutoka primary huko.
Hapana,
Mabinti ukiona hivi mtu akopisha akiita tu mambo basi.
hiyo ni tafsiri yenu ambayo mimi mko nao kutokana na jina, kwa sababu binadamu waliumbwa kutaka kujua kingi wasichokijua zaidi, kwa sababu wanaweza kuona mtizamo wa mtu na jinsi alivyo, ama wapatane na jina wakaongeza na vitu vyao. Maedita wapo wengi, so hatuwezi wakataza wakaedit kama walivyoedit wewe ukasema kwamba King of Love huenda kaa pengine na mabinti kibao na wakimuona huenda pengine wanamshobokea na ndio maana akajiita King.
Kwa hiyo uko single wewe?
Hapana tu. Okay, mimi sipo single.
Naam.
Yeah, sipo single. Na tuseme masuala kama hayo nilikuwa nataka tuweke kando kidogo mwanzo, tuongelee hili swala zima la usanii.
Kabisa kabisa.
Yeah.
Labda tu tueleze vizuri wewe ulianzaje, nini kufanya kwamba uwe mwigizaji, na labda ni changamoto gani sasa hivi nataka umweleze mtazamaji ajue wewe ni nani, King of Love ni nani, anatokea wapi eh? Labda pale kuna jirani yako aone King of Love bana, yule ni kijana mtaani, usishapata.
Yeah.
Sasa labda tu utueleze vizuri, mimi na wewe tujue, pamoja na mtazamaji wetu pale aweze kujua King of Love ni nani.
King of Love ni kijana ambaye tu ametokea mtaani, mitaa Majengo. Mimi ni mzao wa Majengo, Mvita pale. Ni mzaliwa pale, nimelelewa pale. Maisha yangu pia yapo Majengo, tuseme kwa ufupi. Na tukirudi kwenye tasnia ya sanaa ambayo hivi sasa ndio imeniweka hapa mpaka wewe umepata nafasi ya kuja kunihoji, ni kitu ambacho nilikipenda mwenyewe na moyo wangu na kilikuwepo katika akili zangu. Sema tu mimi, yani ni kitu ambacho Kenya kina nafasi kubwa, lakini hakijazingatiwa. Naweza sema hivyo kwa njia moja au nyingine, lakini pia sikufa moyo. Niliamini kwamba ipo siku nitafika malengo, na sikuwa najua kwamba ipo siku nitaitwa interview kama hivi ambavyo mmeweza kuniita nyinyi. Kwa hivyo tayari nimeshanijengea tasnia nyingine ya kuamini kwamba kile kitu ninachokifanya kina ubora zaidi na kina uwezo wa kuweza kunifanya nijenge kwa wenzangu nyuma yangu waweze kujua kwamba waendapo wataendelea, japo pengine kuna mitihani ya moja mbili tatu, lakini kuna malengo wanaweza fikia. Nikisema kwa kifupi, mtu ambaye maybe amenijenga zaidi mpaka kutamani kuwa msanii ni marehemu Steven Kanumba.
Labda ni nini kilikuvutia kwake mpaka ukaona mimi ache niwe mwigizaji, ama ni labda ni filamu yake gani ambayo ilikufanya wewe ukasema mimi kulingana na hii filamu hata mimi naweza?
Mimi hakuna filamu hata moja ya Kanumba ambayo inaweza nipita.
Naam.
Na hata ukiingia kwa TikTok yangu lazima utakutana na vitu kama hivyo. Unaweza kusikia tu nyimbo zake zile tuseme wanaziita
Hizo short short nini hizo ya.
short film zake zo nimejaribu kufanya kwa sababu napenda. Kwa kuna vitu vingine ambavyo mimi kiupande wangu vilikuwa vinanijenga. Kanumba alikuwa anajaribu kujenga tasnia ya mwananchi wa kawaida kufikia ile hali ambayo anaiona. Kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa akiact movie yake, anaact kwenye hisia na ukweli na kila kitu ndani yake. So ukijaribu kuiangalia ni maisha ya mtu mwingine nyuma. Sawa,
Na labda tu nikuulize wewe, kwa kiwango chako cha elimu labda umefikia kiwango gani? Kabla tuendelee na hilo swala zima la uigizaji, unajua pia lazima kuna mwenye ako chini ama mwenye ako juu zaidi anaona labda mimi niko chini siwezi kuwa mwigizaji. Hebu labda tuambie mtazamaji na yeye aweze kujua ni nini ama ni namna gani na yeye anaweza kutumbukia katika sanaa hiyo ya uigizaji.
mimi kielimu sijafika mbali. Ya, sijafika mbali kwa sababu nimeishi maisha ya mzazi mmoja. So ilikuwa challenge sana mimi kuweza kuendelea kimasomo. So sipendi kuliongelea sana kwa sababu nikiliongelea huwa natamani nirudi tena shule.
Hapana, hapana.
Umeshanielewa? Lakini siamini kwamba wewe ambao una nafasi ya kusoma uache kusoma. Na sisemi ambaye pengine umekuishia njiani kama mimi nilivyoishia njiani ndio mwisho wa maisha yako. Hapana.
Labda umeishia njiani unaposema, unajua hakuna mtu ambaye amesoma amesoma, hakuna cha njiani.
Labda tu umeishilia kwa kiwango gani?
Mimi nimeishia form 2 drop out. Ya, ni baadhi ya changamoto ambazo zilikuwa zinanipeleka kufikia hapo, nikaamua kwa maisha ya mama peke yake alikuwa ananipa challenge, na nilikuwa pia kihuruma na mhurumia, kwa sababu nina ndugu zangu nyuma bado wanahitaji na nafasi. Ambapo mimi kulingana na hili swala nimeanza kukimbia nikiwa class 6, yani inamaanisha nimeanza kufanya kazi nikiwa class 6. So natoka class then nakimbia naenda tafuta vibarua nafanya, then ndio maisha yaweze kusonga. Yani inamaanisha nilikuwa nikikimbia sana kutafuta hata pesa ya tuition mimi mwenyewe kuliko hata mzazi wangu, ili kujikimu kimaisha na kisha nihakikishe mama yangu anakuwa yuko safe na ndani ya moyo wake hakuna kitu ambacho kinamfanya anaona kwamba amekwama mahali. Hiyo ilikuwa tu ni part ya maisha yangu ambayo nilikuwa naikimbiza.
Na labda kufikia sasa wewe, labda wewe umeanza uigizaji ukiwa peke yako ama uko na kikundi cha watu kadhaa ambao mnafanya uigizaji huu?
Before nianze sanaa, mimi nilikuwa ni MC tu. Yeah, mimi ni MC na nilikuwa DJ. So kazi yangu ya MC after kupata jamaa ambaye alikuwa anaitwa Eddie, nilipitia kwake akaniambia kwamba kuna interview watu wanaitwa na pia kuna audition pia itafanywa. So kama tutaenda itakuwa vizuri. Ambapo mimi kilichonipeleka pale ilikuwa ni audition ya OMC. Kama nitapata chance basi niende nikafanya. Lakini all of a sudden walinipa hiyo kazi, ni tuseme hiyo part nikacheza, then wakanipatia na part nyingine ya kuwa msanii wa kawaida wa kuigiza. So nikafanya kipande kidogo, alafu tulivyotoka nje sikupata majibu pale ndani, lakini yule jamaa nilikuwa nimekuja naye akaniambia, ah, basi mbona mimi sikujua kama wewe unaweza fanya hivi. Mimi basi nina kikundi changu na nina movie yangu nataka niitoe, lakini nimeona wewe unafaa mahali fulani. Nikamwambia sijawahi, japo ipo ndani ya moyo wangu. Akaniambia sio tu hujawahi, una uwezo, kwa sababu vitu vilivyo vimefanya pale umefanya ukiwa real na msanii anafaa kama vile. Nikamwambia basi sawa, haina shida, mimi nitakuja. After siku mbili tatu nikaenda kwenye group yake na nikajoin na yeye na ndo tukaanza kufanya kazi.
Tangu uanze kujoin na yeye mpaka kufikia sasa hii imefika takriban miaka mingapi?
Since 05. No, since no 2011.
2011.
Yeah.
Na kutoka 2011 mpaka sasa hivi umeweza kutoa filamu ngapi?
Kwa hiyo after hiyo filamu ambayo changamoto ilikuja akaniletea, hiyo filamu ambayo niliweza kufanya na yeye ilinirejesha nyuma, kwa sababu niliweza kufanya na yeye, lakini mwisho wa siku nikamfinika. Sasa after kumfinika akahisi kwamba movie yake haijaenda sawa, kwa sababu ndio alikuwa yeye main cast, alafu director akamwambia haiwezi part, itabidi ichezwe na huyu. After kuicheza mimi, akaenda akakaa chini, akaikalia tena kitako, akaipitia, akairudia. Mimi nikija nikiinvite watu kwamba tuna mahali tunaenda ku launch movie na wenzangu, lakini kufika pale zile part zangu zikawa zimetolewa, so sikupenda tena. After hapo nikaamua kuachana na sanaa, lakini after kukaa miaka 3 tena baadaye kapata shemeji yangu akaniambia kuna kazi nafaa kufanya mahali, lakini wameniambia wanahitaji mtu kama wewe. So mimi sikuenda. Interview yangu ilikuwa picha zangu wakapeleka, ndivyoonekana, akasema huyu height iko sawa, kila kitu kipo sawa, tunamhitaji. Kwenda kufanya pale, ndio nikachukulia ambayo inaitwa Tandabelua, iko Maisha Magic.
Wow, mashallah.
Iko Maisha Magic na maybe huenda ikaonyeshwa kwa channel nyingine bifu kama Maisha Magic watakuwa hawajaonyesha, Zuku TV pia wanaitaka. Yeah.
So kwa sasa hivi hiyo ndio filamu ambayo imehit zaidi kwa sasa hivi.
Filamu ambayo nimehit zaidi ambayo imeenda mpaka nimemalizana nao, hiyo si filamu mwanzo, ni series.
Okay.
Hiyo ni series hiyo ambayo nilikuwa nimefanya inaitwa Tandabelua ambayo nimefanya na Big Dream. Na pia vile vile bado Big Dream nikafanya nao movie moja inaitwa Store Away. Store Away ni movie ambayo iko Maisha Magic, ukiangalia kwa Mnet unaipata, Showmax ipo. Ni movie ambayo nishafanya hiyo, nishamalizana nayo. Alafu nikaja kafanya filamu nyingine, series nyingine inaitwa Mtaa Saba ambayo ilikuwa inaonyeshwa channel ya chini ambayo ilikuwa inaonyeshwa UTV. Hiyo nilikuwa nimefanya mimi as a main cast. Then nikafanya filamu nyingine ambayo nyinyi mko nayo. Na ni kitu sijui kama nyinyi wenyewe mnajua kama mko nayo. TMtv si nyinyi?
Kabisa kabisa.
Mko na filamu yangu ambayo inaitwa Mkoba wa Urithi.
Naijua hiyo.
Mkoba wa Urithi mimi ndo nimefanya.
Na pia bado vile vile nina filamu nyingine ambayo nimefanya na Uwezo Production inaitwa Batuli. Na pia nimefanya Janga, na sasa kuna series ambayo inaendelea Caption TV.
Labda wewe mwenyewe katika hizo filamu zote ambazo wewe unaziigiza, labda ni gani ambao wewe unaona wewe, pati gani ambao unaona wewe ukifanya unaifanya kwa uzuri zaidi? Labda utuonyeshe tu kidogo kama hivi mimi na wewe na mtazamaji pale aweze kusikia utamu utamu, yani utamu tupate wote, mimi na wewe na mtazamaji wetu pale anapotutazama. Hebu tuletee moja kabisa, kuwe ni ukali, kuwe ni raha, yani naam.
Pati zote mimi nafanya, isipokuwa pati zingine ambazo sizipendi ni pati za kijinsia, yani kubadilisha maumbile, yani maybe mimi kuwa mwanamke na ni mwanaume. Ya, hizo pati siwezi fanya, lakini pati zote nikiwa jambazi naweza fanya, nikiwa ni askari naweza fanya, kama kukutongoza nitakutongoza.
Hebu nitongoze.
Hapana.
Nitongoze. Ngoja nitongoze tena mtazamaji kule akiona.
Au sio majaribio.
Kidogo tu, kidogo tu yani.
Unajua tongoza ni hisia zilizobebea na kitu ambacho kipo. Sasa Fatma, ukiniambia nikutongoze inamaanisha unaniamuru, unaniamrisha sasa.
Hivyo ndio unanitongoza ama? Sija kuamrisha, yani nataka pale mtazamaji naye aweze kuona uwezo wako zaidi, ili aweze hata naye kama hajawahi kufuatilia King of Love aweze kumfuatilia kuanzia saa hii, Maisha Magic, TMtv, kote kote aweze kufuatilia zaidi.
By the way, naweza sema watazamaji wangu naogopa sana kufanya scene za mapenzi kwa sababu huwa zinaniletea shida at the time. Sijui ni jina ama sijui ni jina langu ama ni jinsi mimi mwenyewe nilivyo ama jinsi ninavyoongea kipindi ambacho nafanya filamu. Lakini ni vitu ambavyo kidogo nimeamua kuviepuka kwa sababu nahisi kwamba na watu ambao nawaumiza kipindi ambacho mimi siwezi waumiza, ila wao wanahisi mimi nawaumiza. Okay.
Sasa kama unasema mambo za hisia huziwezi, kwani unaona hapa studioni labda sijui ni nini itatokea mtazamaji, lakini ngoja tumpatie ingine, labda utufanyie kwa ukali, labda mimi nimekukosea.
Siwezi fanya, mimi hujanikosea, nitakutongoza. Si unataka kutongoza?
Sisi nataka mtazamaji. Nataka mtazamaji pale aweze kuona ubora wa King of Love katika ndani ya TMtv. Twende nalo King of Love.
Okay, ni kitu gani ambacho unataka nikwambie?
Si kitu gani? Kwani mwanamume akianza kutongoza anauliza mwanamke?
Sawa.
Umebobea katika swala hilo, labda moja kwa moja tuanze na kutongoza kutoka kwa King of Love. Naam.
Fatma. Pole kama nitakuwa.
Nafaa kwa shy ama? Kwani mademu nowadays wanakuwaga shy?
I don't know, so wewe ndio utajua kama unatongozeka ama utongozeki.
Acha tuone kama naweza kuwa shy.
Okay, Fatma. Samahani kama nitakuwa nimekuuzi juu ya hili. Kuna kipindi ambacho nimeweza kukaa katika mandhari yangu, lakini katika kila pitapita zako umekuwa ukiniumiza sana ndani ya moyo wangu, na nikahisi hili jambo sio vizuri ni kulaumu ama nikuwekee kigezo cha kwamba pengine ule mwanamke anadharau ama vipi, ambapo ni kitu ambacho naweza kukiongea. Sioni kama una ubaya juu ya hilo, na ndio maana nimeweza kusimamisha sehemu hii hapa leo. Nahitaji nikwambie jinsi mimi ninachohisi ndani ya moyo wangu, ila nimetanguliza samahani, maana sijui kama kinaweza kuwa chema ama kikakuudhi.
Wewe tosha tosha King of Love, naona wewe unaanza kupiga. Hapo ndani ya ukurasa wetu wa Facebook ananiambia, Fatma, kufikia hapo bado nataka King of Love aendelee. Yenyewe kufikia hapo hata mimi mwenyewe nimesikia mshtuko wa moyo, acha niachilie hapo. Na labda sasa hivi King of Love hapa kuna mmoja anauliza, yeye anasema ameanza hii sanaa ya uigizaji lakini amepitia changamoto nyingi ambazo zinamfanya yeye aache sanaa hii ya uigizaji. Labda King of Love unaweza mshauri nini kulingana na wewe, labda baadhi ya changamoto ambazo unapambana nazo na bado uko ndani ya sanaa ya uigizaji? Naam.
Mimi nitamshauri hivi. Mwanzo katika changamoto ni sehemu moja ya maisha, na changamoto nyingi ndo mwisho, ndo mwanzo wa kutusua, kwa sababu sidhani kama unaweza kupata njia iliyong'aa pasipo kuipitia kwenye manyasi yake. Lazima miguu ipite ndio uweze kupata ile njia. Nikimaanisha kwamba katika sanaa kuna challenge. Challenge ziko kwa maproducer, kwa madirector na hata kwa wakubwa wetu zaidi.
Lakini msanii kama msanii unafaa utambue ni kwa nini mimi najiita msanii. Ukishatambua unajiita mimi kwa nini ni msanii, hapo utapata njia rahisi ya kujua kazi yako. Hilo ni la kwanza. Kwa sababu ukisema nafanya kwa ajili ya mwenzangu alifanya, wewe si msanii. Wewe unamuiga mtu. Kama nilivyosema mimi kwamba nafanya kama nilitamani kufanya kama alichofanya Kanumba. Sifanye anachofanya Kanumba, bali nafanya kile ambacho na uwezo wangu nifikie level ya marehemu Kanumba.
Na mtazamaji, kufikia hapo mwenye alikuwa ameuliza swali nadhani ameweza kujibika, ambapo kuwa hakuna kitu chochote kinaweza kukupatia wewe nafasi ya kuwa eti oh siwezi fanya kwa sababu ya challenge, eti oh sijui nini. Hapana, kama umeamua kitu fulani unataka, lazima upiganie kitu hicho. Tuende katika mapumziko, tuende madukani, tutarudi muda usiokuwa mrefu tujue ni je, ni kweli eti wasanii wanapenda mademu.
And follow, share the video to your friends. You are watching TMtv News.
Matamu sana.
Visit our YouTube account, subscribe to advertise with the TMtv. You can call upon the number you see there, 0721 440 380. You are looking for a house to rent in Diani, Kwale County, Ukunda. You're looking for a house to rent, for an apartment. You can call upon our numbers, or you want to advertise your houses around. Maybe you have a land, a plot that you want to sell. Call upon our numbers and we shall schedule a viewing moment together with you. Kila siku tazama TMtv as we bring it down to your doorsteps. Kwale.
Na mtazamaji, tumerudi tena ndani ya studioni na kipindi chetu ni kile kile cha rasharasha za usanii. Moja kwa moja tuanze na swali letu ambalo tulileta hapo nyuma ya kwamba ni sasa hivi King of Love.
Naam.
Karibu tena ndani ya studio. Na sasa hivi ni kweli eti wasanii wanapata changamoto za kutongozwa pale jina ukilishalijenga unapata changamoto za kutongozwa na wanawake. Ni kweli hivyo kulingana na venye baadhi ya watu wana comment zao kutoka kwa Facebook?
Hilo swali nitalijibu kwa ufasaha zaidi. Muonekano wako ndio sababu pekee za kufanya watu maybe waweze kukutongoza. Na ikifikia unatongozwa, si kwa kuwa pengine unadharauliwa. Ila ni sehemu moja ya maisha inaweza kufikia. Itategemea na wewe na msimamo wako. Je, ulikuwa unafanya ile kazi kwa sababu wewe kioo cha watu wenye kukupitia wewe wanapata urahisi wa kukupata wewe, ama ulikuwa unafanya ile kazi kama kazi uweze kujenga kimaisha yako? Kwa sababu endapo mwisho wa siku utaifanya kama kitegeo cha mademu kuja kukutongoza, basi hakuna mahali utakapoenda.
Na labda nikuulize, kwa sasa hivi mtu akutongoze wewe, ukiangalia msichana mali safi kabisa, unaweza mkataa?
Naam. Hakuna mali safi.
Mbona unakataa mali safi ziko? Nani alisema hakuna mali safi?
Okay. Mwanamke kunitongoza, nafurahi mwanzo, hakuna kitu kizuri kama kutongozwa na mwanamke.
Mwanamke akutongoze wewe. Wow.
Yeah.
Si nilidhani mtaogopa, kumbe mnasikia vizuri.
Hakuna kitu kizuri kama kutongozwa na mwanamke. Inafikia time mwanamke anakuja kuambia ni kweli King, lakini moyo wangu umekuwa na umepiga pause, mapigo yake yamekwama, hayasongi, kisa wewe. Na ataje kuwa mfunguzi wa lile pendo ambalo liko pale, ama ule moyo kupiga. Nataka niwe mmoja wapo kwamba mimi nimefanya mauaji. Sitaki kuwa Israeli, kwa sababu kipindi ambacho nitakuwa ni
Moto moto fire.
hapana.
Yaani sasa hivi kumaanisha zamani watu wakisikia eti mwanamume ametongozwa na mwanamke, hapo mwanamume anaruka mbio mbio. Mwanamume wa mwanzo alikuwa wakisema wanawake kama hao si wanawake wanaofaa kuwa katika hii jamii. Lakini sasa hivi kulingana na venye umenieleza ni kumaanisha wanawake wamepewa nafasi za kutongozwa, si ndio?
Mimi nitasema kitu kimoja juu ya hilo. Kwanza, mwanamke ni binadamu. Mwanamke ni kiumbe kama viumbe wengine. Mwanamke ana hisia, ana moyo, so ana matamanio pia yeye. Okay, Kiafrika haipendezi, lakini kihisia inajenga zaidi.
Haiwezekani ifikie mahali mpaka anakata roho kisa anakupenda. Amekuja kutamkia, mimi King, ndugu yangu, mimi nakupenda na nimehisi kabisa napoteza uhai wangu ama naishiwa kabisa hata nguvu za kuweza kuishi katika hii dunia, kwa sababu nahisi umbali wako wewe haunipi nafasi ya kuwa na maisha mazuri. Ile ukaribu wako wewe utanijibu ufasaha.
Mwanadada anasema yeye, sitakutajia jina, anasema yeye umemwambia wewe umeoa, lakini anasema dini inaruhusu mwanamke wa pili.
Naam.
Uko tayari kumchukua mwanamke wa pili? Umesema
Usimwache mwanadada aumie,
ajitolea, anakutazama pale, ako tayari kwa mwanamke wa pili.
Anasema si vibaya, kwa sababu kumpenda mwanamke aliyekuwa na maamuzi ndani ya moyo wake na kukubali kwamba mimi ninapokwenda kuna mwenzangu, basi kama endapo atamheshimu yule aliyeko pale nyumbani na nimweleze akubali, sina budi kumweka nyumbani, maana sasa yeye naye pia ni binadamu na binadamu wengine.
Wacha mume huyu jamani, nowadays wanaume wamepungua, kwa hiyo mume kama huyu kumpata ni ngumu, sio rahisi. Naam, Mr.
Naam,
King of Love, labda nikuulize tu kwa sasa hivi ukiangalia filamu za Kenya ziko chini, ukiangalia Tanzania wamepanda kimambo na filamu, ukiangalia Nigeria kule kuna filamu moto moto zaidi ambazo kila mtu huwa anatamani kuzitazama. Je, unaona ni nini ambayo inafanya filamu za Kenya zinakuwa ziko chini? Na moja moja mbili tatu ambazo ukiziangalia tu ni zile short videos zenye watu tunaona kama wale wasanii tofauti tofauti wenye wanafanya katika TikTok. Labda unaona ni nini na ni nini labda inafaa kufanyika ili na sisi wa Kenya tukue mbele katika mambo haya ya uigizaji.
mimi nitatoa utofauti wa hili swala. Sanaa ya Kenya inachukuliwa kama kitu cha kawaida, kitu ambacho ni makosa. Mwanzo ikizingatia Kenya ina wasanii wazuri kuliko hata nchi zingine. Hii nayo naiweka wazi. Kenya ndio ina wasanii wazuri tena wenye Kiswahili kizuri na wenye mazuri kuliko nchi zingine. Lakini kitu ambacho kinatupotosha zaidi ni viongozi ambao wako mbele ya hizi kazi. Kwa sababu gani nitasema hivi? Msanii Tanzania ama nchi zingine, msanii anachukuliwa kama kioo cha jamii. Yaani msanii akianza kutokelezea tu kidogo, producer yuko pale, director yuko pale, watu ambao wanamtizama nyuma wanaangalia, huyu anaweza sukuma nchi yetu mbele. Hajasema anaweza nisukuma mimi mbele. Hiyo nataka tuwekane sawa. Hapo nataka tuwekane sawa, tuelewe vizuri. Huyu anaweza atengeneza nchi yetu ikasonga mbele. Hajasema mimi atanisongesha mbele, ambapo ni tofauti na Kenya. Kenya tupo hivi. Hii kitu naiongea, samahani kama nitakuwa nimewakosea, lakini nataka turekebishe ili tuweze kufika malengo na pia tufanye vizuri zaidi.
Naam.
Kenya utapata msanii ametokelezea, producer anaenda kumwangalia kwa jicho la pili, huyu nikimchukua naweza mtumia nikapata kitega uchumi. So wewe unafanya kwa bidii, lakini yeye anafanya kwa maslahi. Wewe unafanya kwa bidii yako yote ili utoe kile kitu ambacho unakiweza. Hiyo filamu ni nzuri, lakini mwisho wa siku anaweza itumia yeye kama yeye na apate maokoto yeye. Wewe msanii unabaki kuwa msanii ulioonekana kwa TV pasipokuwa na tija yoyote.
Kuna hizi maneno ambayo huwa zinatembea tembea, sitaki kusema ni ukweli, lakini kwamba wasanii wengi ama waigizaji wengi ambao wako famous wanajulikana kweli kweli, kwamba wengi wao wako katika Illuminati. Je, labda uende ukapata nafasi hiyo, unaweza jiunga na Illuminati na wewe uweze kutambulika zaidi.
Mimi hilo siliamini mwanzo, kwa sababu hakuna binadamu anayepata akaambiwa amepata.
Uamini kuwa Illuminati iko, uamini kuwa
Hata kama Illuminati ipo, lakini tuna
Alafu mwanzo, unaamini Illuminati iko?
mimi siwezi amini kwa sababu sijaingia. Na
Na je, ukiambiwa iko kwa sasa hivi, ukiingia tu kwamba kama ukiingia Illuminati utatoboa, unaweza ingia kataa?
mimi nitakataa kwa sababu Mungu wangu bado yupo na ananipenda.
Naam.
Madhara ananipa pumzi na amenipa mikono na miguu, naweza kutembea kutoka Kwale hadi Mombasa na hadi leo hii mpaka niko TMtv. Inamaanisha kwamba amenipa uwezo wa kujikimu na kujiamulia na kufanya kitu ambacho kinaweza kinikidhi kimaisha, kuliko kwenda kutafuta cha rahisi ambacho kitakuwa na madhara baadaye.
Naam. Naam, King, kwa sasa hivi kutoka tumeanza mpaka tumefikia, labda utamwambia nini mtazamaji pale ambaye anakutazama kwa sasa hivi? Najua wengi wanakupenda, hata mwingine ametamani tayari umuoe mke wa pili, unaweza mshauri nini aweze kuwa na yeye akuwe na nia ya kuwa mwigizaji siku zijazo, ama hata kuanzia leo pia? Mtu anaweza amua wakati wote, anaweza kuwa anatamani lakini hajapata nafasi, na labda pia kama unaweza shika mtu mkono ambaye ana nafasi, unaweza mwambia kuwa akupate kivipi, akutafute katika page yako, utamwambia page yako ni gani, ya YouTube gani, kila kitu unaweze kujua kama anaweza, mimi nimeamua kwa mwigizaji, acha nimpate King of Love kwa page yake fulani, na yeye labda atanishika mkono, huenda na mimi nikafika mahali alipo kwa sasa hivi.
Mimi kitu ambacho naweza washauri wasanii wenzangu, kitu ambacho naweza kuambia, mtu asife moyo kwenye kipaji chake. Hili naliweka wazi kwa sababu ni vitu ambavyo vipo. Kipaji ni kitu cha kutegemea. Kuna watu wamesoma, wamesomea kazi tofauti, lakini bado ana kazi nyingine ambayo Mungu amempa, ambayo ni ajira yako wewe ya kawaida, ambayo inaweza kusukuma kimaisha. Tukirudi kwenye sanaa, sanaa ina challenge, lakini challenge ya sanaa ndio njia pekee ya kuweza kufanya utusue. Nikimaanisha hivyo ni kwamba kama unahitaji kuingia kuwa msanii, mwanzo penda sanaa, ipende. Ukishaipenda utaifanya kwa ufasaha, kwa sababu huwezi niambia King ni msanii na mimi nataka niwe kama King.
Kabisa.
Wewe si msanii.
True.
Lakini mimi ni msanii, nahitaji nitengeneze kitu watu waone na wajue nimefanya nini. Wewe ni msanii.
Unanifanya kinataka kuwa mwigizaji na mimi.
Nitakuruhusu kwa sababu pia tajriba unayo, kwa sababu upo vizuri. Azim nikiongezea, kama unataka kuwa msanii, hakikisha unalivaa joho mwanzo la usanii. Ishi katika mandhari. Penda sana kuangalia filamu ambazo unajua hii ikifanywa hivi na uzuri wake hapa na hii ikifanywa hivi na uzuri wake hapa. Alafu kuna swala lingine dada ameliongezea, japo sikuliongelea. Umetuongelea sisi wanaume kwamba tukipata maokoto ama tukiwa kwenye famous kuna wanawake wanatutongoza, lakini haujaongelea wanadada jinsi changamoto wanazopitia.
Labda tu ugusie kidogo kuhusiana na mambo ya wanadada. Unajua mimi nimekuangalia wewe ni mwanamume, lazima uko na zile challenges za wanaume ambazo wanazipitia zaidi. Japo pia najua wanadada kwa sasa hivi wanapitia challenge, maana ni lazima wanapitia challenge. Labda mimi nimezoea kuvaa mirinda mirefu na ni lazima navaa mirinda mifupi kwa sababu ya labda katika ile film nafaa kufanya kitu fulani ambacho kinanifaa mimi nivae design fulani. Kuna hizo challenges. Labda tu kwa upande wako, labda utuambie labda ni gani labda wewe unajua kama wewe mwenyewe.
Mi kitu nilikuwa naweza ongezea ama naweza ongelea kwa dada zangu. Madada zangu, mna vipaji, lakini usikubali mtu achukue kipaji chako kukitumia yeye kama yeye ili kufanikisha malengo yake. Nikimaanisha hivi ni kwamba mtu anaweza kukuta ni msanii mzuri na una umbo zuri, upo vizuri, akataka kukutumia kutokana na uzuri wako ili kukwambia utapata ajira fulani katika hii kazi. Usikubali. Usikubali kabisa, kwa sababu ni kitu ambacho atakutumia. Hakuna industry ambayo inabeba mwanamke ambaye anatumika. Hii nawaambia, hakuna industry inabeba mwanamke ambaye anatumika katika section zote za location. Maybe ukienda location wewe lazima uwe na mtu karibu ndio ukubali, ama akupe simu nyingi. Bora hata akupe simu moja ambayo utaifanya vizuri upite nayo kuliko kupa kuwa akupe simu nyingi ambazo kesho atakwenda kubania kule mbele, maana industry inazunguka lakini kituo ni kimoja. So ikitokea kwamba umefikia malengo sasa unapanda juu, alafu pale juu yeye ndio yuko, wale watu walioko kule wanasema ah, huyu si yule yule, huyu usimpe kazi, huyu atakuja leta tabia mbaya hapa ofisini. Sasa wewe tayari ushakosa kazi. Lakini ukijiheshimu na kujiweka katika nidhamu zako, mimi naamini unatusua kwenye sanaa na unapita vizuri na utafanya vizuri na malengo yako yatatimia. Cha msingi na cha sekondari ni kwamba amini kazi yako, amini kipaji chako, penda kazi yako, fanya kwa ufasaha zaidi, Mungu atakubariki na atasimama na wewe na kila kitu kitaenda sawa.
Na labda tu uachie watazamaji nini TikTok unatumia jina gani, uambie wajue Instagram wakupate kwa jina gani, waweze kukufuatilia. Najua King of Love bana, wewe ni mtu wa maana, ha? Mtu wa maana sana.
Okay.
Jina langu King of Love ndo linalotumika katika akaunti zangu zote. Yeah,
Kwa hiyo mtu akisearch tu King of
King of Love ananipata. King Dizo pia, kama hii t-shirt ambayo mnaiona hapa.
Wow.
Logo ndio hii.
Niletea yangu ya King Dizo.
Hii hapa.
Eh, mtazamaji.
So utakuwa
Naona ukimfuatilia King of Love utapata t-shirt ya King Dizo, eh?
Yeah. Hivi ni vitu ambavyo nimeweza kufanya, ambao ni kampuni ambayo nilifanya nao movie na mwisho wa siku ikaona nimefanya kazi nzuri, inaitwa Gripware, iko Nairobi. After kufanya nao kazi nzuri, wakasema, "Bwana, sisi tumeamini kwamba una kazi nzuri na tunataka tufanye kidogo mchango wetu upande wako." Nikauliza ni kitu gani? Akaniambia, "Unaweza tupatia jina lako, alafu sisi tutaprint chenye sisi tunataka, bora ni lebo yako, alafu mwenyewe utaamua utalipia nini na nini." That's why nikawapatia jina langu King of Love na nikawapatia jina King Dizo. So wakaprint, wakamaliza, wakaniletea. Yeah.
Na mtazamaji, kufikia hapo acha tuachilie, maana naona muda wangu unazidi kuendelea, lakini muda hauturuhusu. Na kufikia hapo sisi tunashukuru sana kuungana nasi ndani ya studio, ndani ya TMtv. Mimi ni wako Fatma Chai, tutapatana tena kila Jumatano na kila Jumatatu hapa hapa kuanzia saa 10 na kipindi chetu cha Rasharasha za Usanii.
Umebisha, nasi kama TMtv tunasema karibu nyumbani. TMTM. TMTM. It's a great political arena for discussions, great interviews and advertisements. Kwale, Mombasa, Kilifi, Nakuru, Eldoret, Kakamega, Kisumu, Naivasha. Tunatazama TMtv Media.